Naitwa Dr. Godwill George Wanga, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara. Kama mnavyojua kwamba Baraza la Taifa la Biashara ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuunganisha sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Na tunawaunganisha vipi? Kwa njia ya mijadala, kwamba masuala yale yote ambayo ni ya kipaumbele katika kila sekta basi ambayo sekta binafsi inashughulika na serikali, wanakaa pamoja, wanajadili na kufikia muafaka au tunafikia maelewano ya kuboresha. Kwa hiyo katika kikao hiki cha leo tumekaa kikao au tunakiita Technical Working Group kwa ajili ya misitu, na lengo kubwa ni kuangalia ni mazao yapi ambayo yanaweza yakazaliwa kutokana na misitu, na mazao hayo ili yaweze kutokana na misitu, ina maana lazima kuwe na uchakataji au industrialization au uzalishaji wa bidhaa hizo. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ni agenda kubwa na muhimu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda nchini na hasa viwanda ambavyo vinaangalia rasilimali ya misitu. Kwa hiyo lengo kubwa la kikao cha leo ni kujadili taarifa ambayo ilishafanyiwa utafiti na kuangalia jinsi gani sasa tuweze kubadilisha misitu yetu iweze kuwa izae bidhaa ambazo nyingi sasa hivi tunaagiza kutoka nje. Sasa sisi tunataka tujenge viwanda ambavyo vitazalisha mazao ya misitu hapa hapa ndani ya nchi, ili kwanza kuboresha, kwanza kuleta viwanda ndani ya nchi, kuleta ajira ndani ya nchi, kuleta fedha za kigeni ndani ya nchi, kuongeza thamani ya fedha zetu na maendeleo mengine yote ambayo leo yanapunguza au yanapunguzwa na hali ya kutegemea nchi za wengine. Mojawapo ya kiwanda ambacho kinaandaliwa au kinataka kujengwa ni kiwanda cha kuzalisha hizi MDF ambayo ni bidhaa mojawapo inayotokana na mbao. Hicho kiwanda ni kati ya sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Yaani sekta ya umma ni Shirika la Taifa la Maendeleo au NDC, na sekta binafsi ni Edosama. Wale wote wameunganisha kampuni yao inaitwa Green Gold Treasury Limited, na hiyo kampuni sasa itatengeneza bidhaa mbalimbali, lakini wanataka waanze na bidhaa ya MDF pamoja na bidhaa ya mkaa. Tumefanya utafiti kupitia taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo Kikuu cha SUA, wametusaidia. Tumefanya huo utafiti na tumeshagundua bidhaa zipi ambazo zinatakiwa zifanyike, na sasa ndio maana tumewaita hapa sasa watu wa sekta binafsi waje ili waweze kuangalia kwa ujumla wake kwamba ni kitu kipi ambacho wao kama sekta binafsi wanaweza wakakizalisha ndani ya nchi, kitu kipi ambacho kile kinaagizwa kutoka nje sasa kinaweza kikazalishwa ndani ya nchi. Sasa baada ya kufanya huo utafiti tumegundua kwamba sera na sheria na hata bajeti yetu ya mwaka huu na baadhi ya dokumenti zingine za serikali bado hazijahamasisha sana uwekezaji katika uvunaji au uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na misitu. Kwa hiyo kwa kuligundua hilo ndio maana tumekuja sasa, tumekaa pamoja ili tuangalie ni jinsi gani sasa tunaweza tukahakikisha kwamba masuala yote ya viwanda ambavyo vitatokana na uzalishaji wa mazao ya misitu yanapewa kipaumbele katika sera, katika mikakati na katika sheria na katika bajeti zijazo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho sasa hivi leo tunakijadili hapa. Kwa hiyo naamini kwamba yale yote ambayo tutakubaliana au maazimio ambayo tutafikia basi yatatumika kwa namna moja nyingine kuingizwa kwenye hizo sera, kwenye hizo sheria na maybe hata kwenye bajeti ijayo, ili kuhakikisha kwamba viwanda kama hivyo vinasimamiwa na vinasimama na vinaendelea kuzalisha bidhaa kama hizo. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba kwetu sisi nchi kama nchi inatumia hela nyingi sana za kigeni kuagiza bidhaa kutoka nje. Sasa tunataka tupunguze, na kama nilivyosema kwamba faida ya kuzalisha bidhaa zetu nchini, kwanza tunaleta ajira ndani ya nchi yetu, lakini pili tunaleta fedha za kigeni ambazo ni chache sana ndani ya nchi yetu, lakini tatu, kwa kuleta hizo fedha za kigeni tunaimarisha thamani ya shilingi yetu, na nne, tunaboresha maisha ya Watanzania kwa sababu fedha zetu zinapokuwa na thamani chini, na maana tunapoagiza vitu kutoka nje tunatumia fedha nyingi sana kuagiza vitu vichache, lakini kama thamani ya hela yetu ikiwa nzuri, ina maana tutakuwa tuna gharama za maisha kwanza zitapungua kwa wananchi, maisha ya watu yataboreka zaidi, na maendeleo zaidi ya uchumi Yataendelea kuwepo kwa sababu tija au productivity ya hizo uzalishaji wao itaongezeka, na itakapoongezeka ina maana bidhaa zetu kule kwenye masoko ya nje zitakuwa na ushindani mzuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo nafikiri viwanda kama hivi vitachangia kwanza kukua kwa uchumi wa nchi yetu, vitaleta ajira, vitaleta fedha za kigeni, vitaleta kwanza maendeleo ya teknolojia, kwamba tutakapofika hasa tukapata ubunifu wa teknolojia zipi za kuzalisha bidhaa zipi. Kwa hiyo utakuta maendeleo ya bidhaa yamekuwepo, maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo kwa ujumla wake nchi yetu itaendelea mbele zaidi kuliko ilivyo sasa.
Mimi naitwa Edward Saguda Maduhu, mkurugenzi wa Edosama Hardware Limited, moja ya watafiti wa mazao ya misitu. Tumefanya tafiti kwa zaidi ya miaka 9 kwa kushirikiana na wadau wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi. Na baadaye tulivyokuja kugundua kwamba inawezekana kabisa sisi Tanzania tusiagize furniture nje au tusiuze magogo nje kama tunavyouza. Sasa tunauza magogo nje, tunanufaisha nchi zingine, huku serikali ikipata mapato madogo sana. Kwa hiyo tulifanya tafiti hiyo kwa miaka, tulipeleka vijana kwenda kusoma nje kwa miaka 4 kufanya utafiti na udukuzi. Unajua uwezo ukapata ukategemea kuletewa. Hata Wachina wamepiga hatua kwa sababu walikuwa wanaenda nje kule kwenda kuiba idea, sio kuzipewa, wanaiba. Ndio tulichofanya sisi. Sasa sisi tulienda mbali sana baada ya kugundua kwamba serikali inapoteza fedha nyingi sana kwenye sekta ya misitu. Tukagundua kabisa pia kwenye tafiti zetu kwamba sekta ya misitu leo inachangia 3% kwenye pato la taifa, lakini inawezekana kwa tafiti zetu ikachangia 15%. Ni hela nyingi sana. Tunaamini kwa kikao hiki cha leo tulichopata mwaliko, kuna watafiti wenzetu wa EWP, Engineering Wood Product, wameelezea vizuri sana. Vietnam mti, sekta ya misitu inaingiza dola bilioni 7.2 ambayo ni karibu trilioni 15 na kitu. Kwa hiyo sasa tumeona kabisa kumbe hata sisi tuko sahihi tuliposema sekta ya misitu inaweza ikachangia zaidi ya 15%. Kwa mkusanyiko wa watu na mawazo ya watu mbalimbali yatakapokutana kwa pamoja, kumbe inawezekana tunaweza tukachangia sekta ya misitu zaidi hata 20%. Kama sisi tuliona 15% inawezekana. Kuona mawazo ya wadau wenzetu wanaweza kaongezea hapo yakafika 20. Imagine kuitoa kwenye 3% mpaka 20%, serikali itakuwa imepata mapato kiasi gani? Haitaruhusu tena magogo kuuzwa nje. Italazimisha tu tunauza product ambazo zimekuwa finishing kwa ajili ya kuleta ajira, kupunguza uharibifu wa mazingira na kuhamasisha zaidi upandaji. Leo mti hauna soko. Asilimia kubwa ya biashara miti iliyoko Mafinga, ile miti wanatengenezea mapaa ya nyumba, haitengenezwi furniture. Sidhani kama umeshawahi kukutana na furniture ya pine. Utakutana na furniture ya mninga tu. Mininga imeisha kwa sababu inahitajika sana, lakini hizi pine hatujazitumia. Leo sekta ya ujenzi imeshuka, soko la zile pine limekosekana, lakini zile pine zingekuwa ni engineering wood, zimesagwa hata kutengenezwa MDF. MDF ina soko duniani kote. Tunaona kwamba serikali sasa imeshatoa, na tunashukuru tumeanza kupata ushirikiano mkubwa sana serikalini, mpaka ikafika mahala sasa tumeungana na serikali. Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ni partners wetu. Kwa hiyo tumeanzisha kampuni inaitwa Green Gold Treasure ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha serikali inaanza kunufaika na rasilimali zake za misitu. Badala ya kuuza magogo, tuuze bidhaa za samani ambazo zimeshatengenezwa. Na hilo linawezekana kwa 100%. Dunia yote sasa haitaki mbao kama mbao, kwa maana ya mninga kama mninga au mkongo kama mkongo. Imehama kutoka kule, imeenda kwenye engineering wood. Nitolee tu mfano, maduka yote ya furniture unayoyajua Tanzania, ushawahi kuingia ukakutana na meza ya mkongo au ya mninga? Meza zile unakutana nazo Keko. Hiyo meza ya Keko nayo haivuki hata Kenya. Kwa hiyo sisi product zetu hazina mvuto, zina thamani kubwa kwa maana ya material, lakini kwenye matumizi watu tena hawataki tena hiyo. Nyumba zote za kifahari wamejaza furniture MDF board. Kwa hiyo kuna tofauti pale ukiangalia ya MDF board na furniture. Leo tukianza kutengeneza furniture kwa kutumia engineering wood zitapata soko nje. Je, labda nikuulize swali moja mtangazaji, ulishawahi kusikia kuna container la vitanda linapelekwa Kenya au Dubai? Utasikia tu container la magogo linaenda China. Lakini kuna makontena ya bidhaa za thamani za MDF yanaingia nchini, tunabadilishana. Unatoa dhahabu, Unapewa chupa. Kwa hiyo kwa kutumia hawa TNBC ninaamini kabisa sasa hata Wachina wanatakiwa wajue hilo kwamba hawana muda mrefu bidhaa zao hazitapata soko tena ndani, isipokuwa wataanza kununua product au waje wawekeze viwanda vya kufanya finishing, sio kuja kuwekeza viwanda vya kuchakata kuchana mbao ambao na sisi kazi hiyo tunaifanya. Waje na zile teknolojia ambazo wao walikuwa wamezificha au wamezizuia wasizilete ndani ya nchi, kwamba wajenge viwanda vya kufanya final product, lakini badala yake hawataki kufanya hivyo, wanakuja kuchukua magogo kwetu tupeleke kwao, halafu sisi tununue yale mabaki, ndio tunaita furniture za thamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.